Rahmani Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du, hii ni darasa nambari 32 katika mwendelezo wa kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu kwenye kitabu hiki Mulhatul I'rabi cha Sheikh Qasim Ibn Ali Al-Hariri rahimahullahu ta'ala, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali yetu hii tunayoifanya ya kusoma na kusomesha, iwe ni katika mizani ya mema yetu, iwe ni sababu ya sisi kufaulu. Sasa leo tutasoma babun al-maf'ulu lahu. Mlango huu unaenda kuzungumzia kitu kinachoitwa al-maf'ulu lahu, au kwa jina jingine kinaitwa al-maf'ulu liajlihi. Nini maana yake? Al-maf'ulu lahu au al-maf'ulu liajlihi ismun mansubun, ni jina ambalo ni mansubun. Kimsingi ni masdar ambayo inakuwa ni mansubun, ina nasbu pale mwisho. Masdar hii au jina hili yubayinu, linabainisha sababa alfi'li, sababu ya kufanya kitendo. Kwa nini nimefanya kitendo au kwa nini kitendo kimefanyika. Wa illata husulihi, lakini jina hili pia linabainisha sababu ya kupatikana kile kitendo, kwa nini kitendo kimepatikana. Kwa mfano, unaweza ukazungumza maneno haya kwenye lugha ya Kiarabu: yusafiru talabatu, wanasafiri wanafunzi, ila Auruba, kwenda Europe, kwenda Ulaya. Alafu unaleta masdar ikiwa ni mansubun kubainisha sababu ya hichi kitendo cha wao kusafiri kwenda Ulaya. Ukasema hivi talaban lililmi, kwa ajili ya kutafuta elimu. Ushaona eh? Sasa hii imebainisha, hii masdar ambayo ni mansubun imebainisha sababu ya kitendo kufanyika na kupatikana. Sasa hii masdar hapa inaitwa almaf'ulu liajlihi au almaf'ulu lahu. Kwa hiyo irabu haina shida, unasema tu maf'ulun lahu mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih. Mfano mwingine unaweza kusema hivi: tasaddaqtu ala alfaqiri, nimetoa sadaka kwa fakiri. Unaleta sasa masdar kwa ajili ya kubainisha sababu ya wewe kutoa sadaka. Amalan fi thawabi, kwa ajili ya kutarajia thawabu. Au hadhara talibu fil madrasati, amehudhuria mwanafunzi shuleni. Taalluman, kwa ajili ya kutaka kujifundisha. Ushaona eh? Sasa tuangalie alichokisema Shekhe Allah amrahamu. Anasema wa in jara nutquka bil maf'uli lah fansibahu bil fi'li alladhi qad fa'alah huwa la amri masdarun fi nafsihi lakinna jinsa al-fi'li ghayru jinsihi wa ghalibu al-ahwali an tarahu jawaba lim fa'alta ma tahwahu taqulu qad zurtuka khawfa ash-sharri wa ghustu fil bahri ibtigha'a ad-durri. Maneno mazuri kabisa haya. Anasema wa in, na ikiwa, jara kutapita, nutukuka kuzungumza kwako, au ikiwa yatapita maneno yako wewe, bilmafuuli lahu, yakiwa yamemtaja huyu anaitwa mafuulun lahu, ambaye tumesema kimsingi anakuwa ni masdar ambaye anakuja kubainisha sababu ya kitendo kutokea. Sasa maneno yako ikiwa yatampitia huyu anayeitwa almafuulu lahu, Au matamshi yako ikiwa yatampitia huyo anayeitwa mafuulu lahu, basi huyo mafuulu lahu ambaye kimsingi anakuwa ni masdar, fansibehu, wewe mnasibishe, mtie nasbu pale mwisho. Na anayemnasibisha ni nani? Bilfi'li, mnasibishe kwa kitendo alladhi qad fa'ala, kitendo ambacho amekifanya. Wewe unazungumza habari fulani, sasa anayesababisha huyu mafuulu lahu ambaye ni masdar apate nasbu ni kile kitendo ambacho kimetangulia. Kwa mfano, yusafiru talabatu, wanasafiri wanafunzi, talaban. Sasa aliyemnasibisha huyu ni kitendo kiki yusafiru. Kwa hiyo wa injara, ikiwa yatapita nutku kama matamshi yako bil mafuuli lahu, yakiwa yanamtaja huyu anayeitwa mafuulu lahu ambaye ni masdar, basi wewe fansubehu, wewe mnasibishe huyu almafuulu lahu bilfi'li, kwa kitendo alladhi qad fa'ala, ambacho yule mtendaji wa kitendo amekitenda kitendo hicho. Wa huwa, na huyu almafuulu lahu au almafuulu liajli, la amri, ninaapa na umri wangu mimi. Masdarun, kimsingi anakuwa ni masdar huyo almafuulu lahu ambaye anakuja kubainisha sababu ya kitendo kutokea, anakuwa ni masdar fi nafsihi, yeye mwenyewe anakuwa ni masdar. Lakini na jinsi alfi'li, lakini jinsia ya kitendo ambacho kimemtangulia huyu almafuulu lahu ambaye ni masdar, ghairu jinsihi, si katika jinsia yake. Anakusudia nini? Anakusudia sababu ya huyu almafuulu liajlihi au almafuulu lahu kupata nasbu, tumesema ni kitendo ambacho kinakuwa kinatangulia. Kwa mfano, jaa talibu taalluman, amekuja mwanafunzi kwa ajili ya kujifunza. Sasa kitendo ambacho kinamnasibisha huyu almafuulu lahu kinakuwa si katika jinsia ya huyu almafuulu lahu, tofauti na almafuulu almutlaq. Almafuulu almutlaq pia ni masdar, lakini jinsia ya ile masdar na jinsia ya kile kitendo ambacho ndicho kinasababisha huyu almafuulu almutlaq kupata nasbu vinakuwa vinafanana. Jalastu julusan, sawa, hadhartu huduran, talabtu almala talaban, darabtu sariqa darban. Ushaona, wanakuwa ni same. Jinsia ya masdari ile ambaye ni almaf'ulu almutlaq inakuwa ni sawa sawa na jinsia ya kitendo, herufi na maana. Lakini hii almaf'ulu almutlaq ni masdar, lakini jinsia ya kitendo ambacho kimemtangulia huyu ambaye kitendo hicho ndicho sababu ya huyu kupata nasbu inakuwa sio jinsia ya huyu almaf'ulu liajlihi au almaf'ulu lahu, wanakuwa ni tofauti. Na ikiwa watafanana basi hiyo ni almaf'ulu almutlaq. Kwa hiyo lakini na jinsi alfi'li, lakini jinsia ya kitendo ambacho kinasababisha huyu almaf'ulu liajlihi au almaf'ulu lahu apate nasbu, ghairu jinsihi, sio jinsia ya huyu almaf'ulu liajlihi au almaf'ulu lahu, ni tofauti. Kwa mfano ndo kama tulivyosema hapa, yusafiru talabatu ila Auruba talaban. Sasa ukiangalia talaba na yusafiru ni tofauti, sio jinsia moja, tofauti na yusafiru talabatu ila Auruba safaran. Ingekuja safaran hapa ingekuwa ni almaf'ulu almutlaq, kwa sababu jinsia ya hii masdar na jinsia ya kile kitendo kilichotangulia ni moja, lakini kwa kuwa ni tofauti, basi hii huyo na amebainisha sababu, masdar hiyo inaitwa almaf'ulu lahu au almaf'ulu liajlihi. Wa ghalibu alahwali, na mara nyingi kwenye hali zake hii almaf'ulu liajlihi au almaf'ulu lahu, antarahu, utaiona jawaba, ikiwa ni jawabu lima fa'alta, jawabu la kitendo hiki, kwa nini umefanya kitu fulani, kwa nini umefanya hivyo. Lima fa'alta ma tahwahu, kwa nini umefanya kitendo ambacho umekifanya. Anakusudia nini? Anakusudia lima fa'alta ma tahwahu, kwa nini umefanya kitu ambacho wewe unakitaka. Anakusudia Hii masdar ambayo inakuja kubainisha sababu ya kitendo kufanyika ambayo tunaiita almaf'ulu lahu au almaf'ulu liajlihi, mara nyingi inakuwa ni jawabu la swali ambalo linaulizwa lima, why, kwa nini. Yusafiru talabatu au ruba, wanasafiri wanafunzi kwenda Ulaya. Sasa swali linakuja, inawezekana yule anayesikia yale maneno akauliza kwa nini? Sasa bila ya kuulizwa ndio unasema sasa talaban lililmi, kwa ajili ya kutafuta elimu. Yaani kama vile kuna mtu ameuliza kwa nini? Haya, wanasimama wanafunzi, unauliza kwa nini wanasimama? Taadhiman lishekhi, kwa ajili ya kumtukuza na kumpa heshima mwalimu wao. Ushaone? Kwa hiyo kama vile kuna swali limeulizwa, lima fa'alta ma tahwa, kwa nini umefanya hivyo? Ndio unaleta sasa hiyo masdar ambayo inaitwa almaf'ulu lahu au almaf'ulu liajlihi kubainisha sababu. Kama vile kuna mtu ameuliza kwa nini? Talaban lilmali, kwa ajili ya kutafuta mali. Talaban lirizqi. Kwa hiyo masdar hii ambayo inaitwa almaf'ulu lahu au almaf'ulu liajlihi inakuja kubainisha sababu, lakini inakuja ikiwa ni jawabu la swali ambalo linaulizwa kwa nini, ndio unaileta sasa kubainisha sababu ya kitendo kufanyika. Taqulu, analeta mfano sasa. Utasema kwenye mazungumzo yako ya kawaida, qad zurtuka, mimi bwana nimekutembelea. I visited you, nimekutembelea wewe. Khaufa shari. Sasa kama vile kuna mtu ameuliza kwa nini umenitembelea, anabainisha sasa huyu mzungumzaji, hata kama hajaulizwa, lakini analeta hii masdar ambayo ni almaf'ul li ajlihi au almaf'ul lahu, ikiwa katika mfumo wa kujibu kwa ajili ya kuogopa shari, bila ya kukutembelea wewe bwana, kuna shari inawezekana ingelinifika. Kwa hiyo qad litahqiq, kwa sababu imekuja kwenye mudhari mabniyun ala sukuni la mahala laha min al-i'rab. Alafu zurtuka, zurtu, zara ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathati al-muqaddarati lisukuni al-arid litawali arba'i harakatin. Alafu watta'u dhamiru almutakallimi fa'ilun, alafu kafu hiyo dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathati fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Alafu khawfa itakuwa ni maf'ulun lahu au maf'ulun liajlihi mansubun, alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun, asharri mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Sababu hukumu ya almaf'ulu lahu au almaf'ulu liajlihi ni kunasibishwa, kama alivyosema kule Sheikh, wa in jara nutquka bil maf'uli lahu fansibahu bil fi'li alladhi qad fa'alahu. Na anayesababisha huyu almaf'ulu lahu au almaf'ulu liajlihi kunasibishwa ni kile kitendo ambacho kimetangulia kule mwanzo wa maneno, qad zurtuka. Sasa hii zurtuka ndiyo iliyosababisha huyu khaufa shari apate nasbu hapa. Akasema mfano mwingine, wa ghustu fil bahri, na nimezama baharini. Sasa kama vile kuna mtu anakuuliza baada ya kusikia haya maneno yako ulivyosema, qad ghustu wa ghustu fil bahri, nimezama mimi baharini. Kwa nini umezama baharini? Ibtighaa adhuri, kwa ajili ya kwenda kutafuta madini haya. Sawa. Kwa hiyo wa alwaw lil'atfi, ghustu ghaswa ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih, alafu ala al-fathati al-muqaddarati lisukuni al-'arid litawali arba'i harakatin, alafu at-ta'u hiyo tu dhamiru almutakallimi mabniyun ala dhammati fa'ilun au fi mahali raf'a fa'ilun, alafu fi harfu jarrin mabniyun ala sukuni, alafu albahri ismun majrurun bi fi wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih, aljar wal majruru mutaalliqun au mutaalliqani bi ghustu au bil fi'li, au anafungamana na kitendo, anashikamana na hichi kitendo ambacho kimetangulia hapa. Alafu ibtighaa sasa ndio masdar imekuja ikiwa imenasibishwa, tunamuita almaf'ulu lahu au almaf'ulu li ajlihi. Kwa hiyo utasema Maf'ulun lahu au maf'ulun liajlihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun, ad-durri mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Naktafi bihadha alqadr wallahu a'la wa a'lamu walhamdulillahi rabbil alamin.